Karibu katika kipindi chako cha afya. Leo ningependa kushare na wewe kuhusu kalenda. Nimekuwa nakutana na maswali mengi sana ya kina mama pale ninapokuwa wanawauliza kwamba mzunguko wako ni upi, kwa sababu wengi anakuambia kwamba dokta, mimi nimepata period tarehe 15, siku yangu ya hatari ni ipi? Huwezi ukajua siku yako ya hatari kwa mtindo huo. Kwa hiyo nimekuletea jinsi gani ya kuweza kusoma kalenda na jinsi gani ya kuifahamu kalenda ili uweze kujua mwenyewe siku ambazo ni za hatari na siku ambazo sio za hatari. Usifate kila mchoro unaoona mtandaoni kwamba huu ni mchoro wa watu wa siku 28, wewe kumbe mzunguko wako ni wa siku 32 alafu na kufuata ule 28. Lazima utafeli. Na hii imekuwa kwamba watu wengi wanakuwa hawaelewi vizuri. Ndio maana nikaamua kuweka hili somo ili uweze kunielewa vizuri. Kwanza, kuna tofauti kati ya siku za hedhi na mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo watu wengi ambao nilikuwa nikikutana nao, nikimuuliza mzunguko wako ni wa siku ngapi, ananiambia kwamba ni siku 4, siku 5 au siku 7, kitu ambacho si sahihi. Ninaposema mzunguko ina maana ni urefu wa hedhi yako ya mwezi huu mpaka mwezi unaofuata. Lakini nikisema siku za hedhi ina maana ni zile siku ambazo umekuwa unapata hedhi. Kwamba kuna watu ambao wanapata hedhi siku 3, kuna wengine siku 5 na kuna wengine wenye mzunguko mrefu zaidi wanapata siku 7. Kwa hiyo ninaposema mzunguko ni upi? Hebu tuangalie kwenye hii kalenda tutajua mzunguko ni upi. Inawezekana wewe unataka kujua mzunguko wako na hii ni kalenda yetu. Kwa huo ni mfano, huu ni kalenda yetu na huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Kwa nini tunachukua miezi mingi? Kwa sababu hauwezi ukajua mzunguko wa hedhi pasipo kufata miezi 3 mpaka miezi 6. Kwamba ukifuata hiyo miezi 3 mpaka 6 ndipo utakapojua mzunguko wako ni upi. Sasa tumechukua hii miezi 4, tunataka tumwangalie huyu mwanamke mzunguko wake ni upi. Mwanamke huyu alianza kupata hedhi siku ya Jumatano tarehe 20. Tutazungushia duara. Hii ilikuwa ni mwezi wa 6. Lakini mwezi wa 7 mwanamke huyu akapata hedhi tarehe 18. Sawa? Alafu mwanamke huyu ikaenda akaja kupata tena hedhi tarehe 14. Na mwanamke huyu akaja kupata hedhi tena mwezi wa 9 ambayo ilikuwa tarehe 10. Ninaposema hivi simaanishi kwamba alienda hedhi kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 18, hapana. Kwamba siku ya kwanza kupata hedhi ilikuwa tarehe 20, lakini akapata hedhi siku zake tatu, labda hapa, hapa na hapa. Alafu labda na hapa tarehe 23, baadaye maisha akaendelea. Mwezi unaofuata akapata tarehe 18, akapata 18, akaenda 19, 20 na 21. Maisha akaendelea. Alafu mwezi wa 8 hivyo hivyo akapata tarehe 14, 15 na 16 kwa mfano. Alafu mwezi wa 9 akapata tarehe 10, 11, 12, 13. Tunachoangalia, hatuangalii zile siku alizoenda hedhi. Tunaangalia siku ya kwanza aliyopata hedhi. Kwa hiyo siku ya kwanza ndio ambazo tulizozungushia duara na ndio unatakiwa wewe kufanya. Kwa hiyo utachukua kalenda yako pale nyumbani, utaangalia mwezi wa 6 siku ya kwanza ulipata hedhi ni lini, utaizungushia. Utaenda kwenye mwezi wa 7 utazungushia pia siku ya kwanza ulipata hedhi. Na mwezi wa 8 utafanya hivyo hivyo na mwezi wa 9. Kwa hiyo tukitaka kujua mzunguko wako tunaanza kuhesabu kutoka duara la kwanza mpaka duara la kwanza la mwezi unaofuata, na kutoka duara la mwezi huu mpaka mwezi huu, na duara la mwezi huu mpaka mwezi huu, ndio tunapojua mzunguko wako ni wa siku ngapi. Hebu tuangalie mzunguko wa huyu wa mwezi wa 6 na mpaka wa 7 ulikuwa ni siku ngapi. Kwa hiyo tutahesabu duara hili hapa na duara hili hapa. Kwa tutahesabu duara hili ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kwa hiyo tutasema mzunguko wake wa mwezi wa 6 mpaka wa 7 ilikuwa ni siku 29. Nadhani mmenielewa. Tunakuja kuangalia tena mzunguko wake wa mwezi wa 7 mpaka wa 8 ilikuwa siku ngapi? Kanuni ni ile ile. Tutahesabu hapa ndio siku yake ya kwanza kupata hedhi. Kwa hiyo tutahesabu kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Kwa hiyo mzunguko wake wa mwezi wa 7 mpaka wa 8 ni siku ngapi? 20 Ngapi? 27. Sawa? Tunaendelea tena. Huu mwezi alipata tena ngapi? Tunakuja hapa tunaanza kuhesabu hapa. Mwezi wa 8 mpaka wa 9 alipata mzunguko upi? Kwa hiyo tutaanza kuhesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. Kwa hiyo hapa tumepata ngapi? 28. Naomba kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuna wale watu ambao wanasema kwamba mimi dokta, mzunguko wangu huwa unarukaruka, mara anapata siku 28, mara anapata siku 29. Kumbuka hakuna au watu wachache sana ambao huwa mzunguko wake umesimama pale pale, kwamba mwezi huu 28, mwezi huu 28, mwezi huu 28 na mwezi huu 28. Ni watu wachache sana, lakini wengi huwa zinaruka 29, 27, 28. Utaona kwamba kuna tofauti, lakini ukipata mzunguko ambao unakuwa umepungua labda siku 1 mpaka siku 6, hakuna shida. Lakini zikiwa zinatofautiana mzunguko mmoja kwenda mwingine, zinatofautiana siku 7, 8, 9, hapo ni tatizo, kwamba labda mzunguko huu ulikuwa na 27, alafu mwezi ujao ukawa na mzunguko wa 38, ina maana ni kama siku 9 hapo zimepita. Hiyo ni tatizo. Lakini kama siku 1 mpaka siku 5 mpaka siku 6, 7, haina shida. Kwa hiyo tunaendelea hapa. Kwa hapa tutapiga hesabu miezi mitatu tumepata 84. Tukishapata 84 tunaangalia tu miezi ambayo tulienda ni huu hapa, wa 6 mpaka wa 7 wa kwanza, wa 7 mpaka wa 8 wa pili, na wa 8 mpaka wa 9 ni wa tatu. Kwa hiyo tutagawanya 84 gawa kwa 3. Tukipata 84 gawa kwa 3, tutajua mzunguko wa huyu mtu ni siku ngapi? Mzunguko wake ni wa siku 28. Kwa hiyo utaona alikuwa anaingia 29, 27, 28, lakini tumegawa hapa tumekuja kupata mzunguko ni ngapi? 28. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo kila mtu ataweza kupiga hesabu na kujua mzunguko wake ni wa siku ngapi. Baada ya hapo tutakuja kujifunza sasa siku zako za hatari ni zipi, za kubeba ujauzito na za kutokubeba ujauzito. Asante sana.